Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. Wale waja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapo ndo mnapiga subscription kwa sababu niliwaambia hapo ndo news mtakuwa mnapata moto moto. So wale waja subscribe kwa FJ Media, nilisema una like, una share na una subscribe kwa sababu hapo ndio nilikwambia tutakuwa tunaweka news namna hii inakunotify na unasikia news saa hiyo hiyo vile tumeiweka. So kabla leo tuendelee na topic yetu ya leo, tumetembelewa na political analyst Bernard Ongeso. Kabla ajitambulishe, wale pia jana watu walikuwa na furaha, wale waliwekelea kwa Bet GR8, Bet GR8 wananiambia walikula bana, kwa sababu niliwaambia hapo ndo odds ziko sawa kabisa, na niliwaambia hapo kwa Bet GR8 hakuna odds iko mzuri kama Bet GR8. So kwa wale wanasikia wanataka hawana pesa hii msimu, kwa sababu tumeona hii ni msimu ya pesa, tuliwaambia mnaekelea kwa Bet GR8, Bet great, be great. So na niliwaambia hapo hapo pia kuna iBima. iBima niliwaambia ndio third party insurance ya mwananchi wa kawaida. So ukisikia una pesa, hiyo ndio insurance iko na bei nafuu. iBima. iBima ni safi sana, na iBima niliwaambia ndio iko sawa. So niliwaambia hapa leo, hey, kabla tuingie kwa Bernard Ongeso, niliwaambia pia tuko na CEO Conspic Automobile. Mtu anachambua gari, anatoa kuanzia mguu, engine, anaweka kando na anarudisha within one day. Conspic Automobile CEO. So tukija kwa topic yetu ya leo, Conspic Automobile CEO.
Ndio hiyo sasa.
Hey, namna gani bro?
Nashukuru kuwa kwa FJ Media.
Ehe, nimeona umetembelea FJ Media.
Ni siku mingi hatujakuwa kwa hii
Unajua karibu wiki mbili tujapiga msasa kwa maneno ya siasa.
ndio.
So huo ni CEO Conspic Automobile. Kabla tuendelee na mjadala yetu ya leo, pia amesema leo anasikia kuna kitu pia inamnyonga, lazima aongee mtoke. So Conspic ataongea hapa, mambo itamtoka. So tukienda kwa topic yetu leo, direct to the point, Conspic Automobile, Bernard Ongeso CEO.
Ndio.
Hey, asante sana, wacha tukusalimie kwa mara ya pili.
Siasa ni moto bana, imekuwa moto sana.
Siasa imekuwa moto, broad based government imegeuzwa sasa, imekuwa noma.
Broad based butter sasa. Sasa ndio imefika.
Nilisema ule amewachwa. So bwana CEO, tumeona MOU last week imeweza kufanyika hapa KICC, Kenyatta International Conference Center, KICC, ukumbi wa Nairobi.
Na macho ni Ndio. Ndio.
Tuliona hapo hiyo MOU ya kati ya kiongozi wa alikuwa wa ODM Raila Amolo Odinga na His Excellency William Samoei Ruto.
ODM hizo Ruto UDA.
Wewe umeona hii vile hii watu walifanya MOU kwa sababu tumeona ground, na hapa kwa FJ Media ndo tulisema hii ground ya UDA ilikuwa imepotea, na hapa kwa FJ Media na ndo nilisema rais kama kuna anaweza taka akuwe assured na second term, tulisema rais sahii awache kuenda juu ya gari.
Kabisa.
Tulisema rais sahii ndio watu wamsikize aweze kufanyia wananchi kazi. Tumeona leo hata amekuwa Kamkunji, Eastleigh, iko yote ametraverse hiyo area yote, ameweza kutembea.
Kazi clean.
Wewe unaona nini inaweza fanya? Kwa sababu tumeona pia kuna wale wanakashifu wanasema hii MOU, hata kuna wale wanasema Raila Amolo Odinga ameweza kuwasaliti. Kuna wale yani, kuna maneno mengi kati ya hii siasa. Wewe unaona hii mambo itakuwa namna gani kufika 2027? Kwa sababu tunaona pia Riggy G ile pande ingine amewaka cheche, anapiga maneno na tunaona anataka kushikana na wakina Kalonzo Musyoka wa form one team. Wewe unaona hiyo team itaweza kupeleka William Ruto nyumbani ama unaona namna gani?
Hapo bado kuna changamoto mingi sana sana pande ya serikali na ODM vile wameshikana.
Yes. Yes. Uh-huh.
Baada ya hiyo mkataba, kitu ya kwanza wangefanya ni kuingia kazi. Imebaki miaka 2 peke yake, 2 years is mbili na nusu.
2.5.
Hiyo nusu ingine
Tuseme hata ni 1.5 kwa sababu hiyo mwaka ingine moja ni campaign.
mambo ni mingi, kupanga nini, mambo ni mingi.
Yes.
Kwa hivyo sasa ndio hiyo, unaona sasa mambo ni mingi haijafanyika, na mimi naonelea ndio huyu His Excellency ajiredeem.
IEBC pia unajua haijazinduliwa. Tuliona wanasema.
Saa hizi angechukua management role,
Yes.
akuwe kama manager wa hii nchi, akae chini, awache mambo ya kuzunguka na gari,
Yes. Yes.
achukue, atumie wale ma expert wake, wampatie, wamuonyeshe zile project zote amepromise, Zile zimekwama, zimekwamia wapi, nini pesa hakuna, kama ni pesa itapatikana wapi, nini, mipangilio kama hiyo, ili azindue.
Yes. Hizi ma affordable housing hizi aliambia watu waone.
Waone zile hazijaanzishwa waachane nazo, zile ziko karibu kuisha amalizie, ziishe kabisa complete, watu waingizwe. So at least actualize vitu hizo vitu ana actualize naende silent. Pengine pia kuonekana sana unakosa ladha. Angecheza ile scarcity creates demand. Anyamaze, usikie watu wakianza kumtamani.
Yes.
Akinyamaza 6 months na ni kazi anafanya, asikiki mahali, yeye bora anajua na control.
Yes.
Watu wataanza kumtamani, watu wataanza kusema na president ameenda wapi? President amepotea, mambo kama hiyo. Lakini yeye anahakikisha anakamilisha kazi zake, anakamilisha zile, anakamilisha, ndiyo anakuja kuzindua,
Yes. Yes.
ama anatuma mwakilishi wake yule anahusika kwa hiyo department, anaenda anazindua.
Yes. Yes. Yes.
Ndio sasa akikuja dakika ya mwisho sasa anataka kura, akuwe ni mtu anatamanika, ni mtu amekuwa duni, amekuwa yani amekuwa hapatikani, yani amekuwa very scarce. So akiwa scarce, kila mtu anataka kumuona, kila mtu anataka kumsikia. Sasa hiyo atakuja akianza kusema kwa department fulani, mwakilishi wangu fulani alizindua kitu fulani, mali fulani tulizindua kitu fulani, Western tulizindua hii, Nyanza tulizindua hii, Mount Kenya tulizindua hii, Coast vitu kama hizo, mabarabara nini, mahospitali, afanye vitu. Na mimi nimependa sana vile saa ingine naona kama akina huyu wa Murang'a na Irungu Kang'ata vile wanafanya vitu apigi, unamsikiaga wewe mahali yuko chini ya maji, lakini unasikia huko mabarabara zinajengwa, mara sijui ametoa mobile clinic ya dialysis, mara unasikia wanapeana mapiglets nini nini, na yeye mwenyewe haonekani, lakini inajulikana ni governor ametoa.
Irungu Kang'ata, gavana wa Murang'a, Irungu Kang'ata ameenda chini ya maji, underwaters. Yes.
In that way I think the president will be able to redeem himself. Alafu sasa Tinga kwa sababu ameingia broad base, aache kusema ati oh, mara sijui yeye bado ni opposition mara nini.
Mambo hawezi kuwa mahali pambili, hawezi kuwa ako na rais na bado ako na atangaze msimamo.
Ah, uongo uongo. Saa hii hata wananchi wote saa hii wananchi wote wanajua Gachagua ndio opposition leader.
Yes.
Hata kisa yake ya Raila akitokea hivi, former prime minister, kwa heshima yote, kila mtu anajua yeye yuko kwa serikali.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Hata ajaribu kuongea ama ajitetee, yeye yuko kwa serikali na akubali na asaidie ndugu yake mdogo kuendesha serikali.
Yes. Yes. Kwa sababu William Ruto ni ndugu yake.
Si alimpatia expert, yaani ndugu yake mdogo, wametoka mbali.
Unajua walikuwaga hao ndio wenye ODM. Unajua watu waelewi.
Tulisikia hata akisema hapa my former party leader hapa KICC.
Yes. Yes.
Huyu ni watu wametoka naye mbali, waweke vitu, wapange, wajiredeem, wafanye maendeleo, watapata second term. Lakini wakiendelea na hii kuzunguka kwa magari hii, ati kuenda sijui wapi kwa watu, watu watachoka nao.
Kufungua mariba.
Kama sasa ona chairman wa ODM nasikia leo anatupiwa mpaka chupa ya maji kwa mkutano ya rais.
Yes. Ah, chairman.
Haujaona, hujasikia hiyo?
Chairman wa
Chairman wa ODM Nairobi.
ametupiwa chupa ya maji.
Na hatutaki aibu kama hizo kwa viongozi wetu.
Yes.
So vitu ziende chini ya maji, wafanye tu campaigns za chini na maendeleo, maendeleo, acha campaign, maendeleo ndio ikuwe campaign. Mi hiyo ndio maoni yangu FJ.
So kwa vile unaona, kwa sababu nimeona umesema rais aende underwater, chini ya maji.
Kabisa.
So kabla kwanza tuendelee, nitoe point yangu ya pili. So huyu ni hapa ni kwa FJ Media, huyu ni Conspic CEO Automobiles. Yeye amesema rais anaweza jiredeem hata aweze kupata second term kama ataweza kufanyia wananchi kazi.
Ndio.
So kwa wale wanasikiza wanaona hii video na wanasikia pia FJ Media, tunawaambia hii mshare mpaka ifikie rais. So kwa point yangu ya pili, rais tunajua ni profesa wa siasa William Ruto, kwa sababu tunajua alikuwa kwa YK 92, alianzia hapo, ndio alianza hapo sinema yake ya siasa alianzia hapo.
Ndio. Alianza akiwa kijana.
Uliona alitoka hapo akakuja akasimamia Eldoret, ilikuwa Eldoret North.
Akakuwa mwisho Eldoret North.
Yes, akasimama kama mjumbe Eldoret North. Akatoka hapo akakuwa waziri wa agriculture.
Akakuwa assistant office of the president.
Akatoka hapo akakuwa assistant Ya Office of the President. Akatoka hapo akakuwa naibu wa rais miaka ngapi? 10. Tumeona hii pia ndio hii amecheza sinema yake 2022, amepiga sinema yake, ndio huyo amekuwa rais. So hata yeye kwa siasa si mchezo, tunajua anajua kupanga chess vile inatakikana, making na maqueen na manini yote anajua kupanga, sababu chess pia ndio uweze kucheza lazima ukuwe wewe ni sinema zaidi.
Ndio.
So vile tunaona mambo inaenda hapo naweza kubaliana na wewe bwana CEO. Kwa sababu gani mimi naweza kubaliana na wewe? Unajua rais wakati wa siasa haijafika. Si ni kweli?
Ni kweli.
Wakati wa siasa haijafika. So angeweza kutaka hao Wakenya waweze kumuona kitu anafanya na aweze acha vile umesema kujiredeem ndio aonekane kuna kitu anaweza fanya. Mimi nilikuwa naona hivyo vile unasema, at least angetulia aende underwater. Akishaenda underwater afanye kazi.
Kwa sababu saa hii unajua
Hii mwaka mbili mimi naona imebaki, aweze aende kufanya nini? Kama alikuwa amejua amezindua barabara hiyo, watu walikuwa wameanza kutoa hata nao muziki hizo mabarabara sijui nini nini hizo walikuwa wanataja huko, aende azindue hizo barabara, kwa sababu akizindua hizo barabara hata Wakenya watasema huyu mtu at least anafanya kazi. Kama alikuwa anasema maji ataweka, aweke maji. Tuliona alisema manyumba zote zitawekwa stima. Tumeona tayari alishachukua maexpert wakina Opiyo Wandayi wako hapo kwa energy, wafanye ile inawezekanavyo, waweze kufanya nini, waweze kufanya hiyo. Mimi naona akiweza kufanya hiyo, at least atakuja hata aambia Wakenya, nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya hii, na inaonekana.
Na inaonekana.
Lakini hivi vile anaendelea, akiweza kufanya tu campaign, because mi naona pia hii wakina Rigathi Gachagua wametake side hii pande ingine, na umeona Rigathi Gachagua definitely, mtu asikudanganye, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, hiyo timu yote wakina Jeremiah Kioni, au watu wanataka kucheza role ya opposition vile inaonekana. Sahii hakuna vile ati sahii hata hapa ndo tunasema sahii hakuna vile utatuambia ati Raila yuko broad based government na yuko opposition.
Hata wanaicheza hivyo,
Hakuna vile wewe unaweza kuwa ati mtoto yako unaona, unajua mzee wewe sasa, kama si wewe ni mzee, hata mtoto wako kama amekosa jambo fulani, na hata wewe unajua amekosa, hata unajaribu kumdefend, si ni kweli?
haiwezekani.
So huwezi niambia ati Raila atakuwa broad based government alafu kuna kitu inaweza kuwa mahali pale haiendani na matakwa ya raia, alafu kuja uniambie ati atasema ati hiyo kitu ni mbaya.
Tena anapinga.
Hiyo ni uongo. So in short ni Raila akuje peupe aseme yeye yuko kwa serikali kwa sababu huwezi tuambia ati sisi ati tuko kwa serikali kusaidia serikali, lakini ati tena sisi ndio opposition.
Yuko kwa serikali. Haiwezi.
Hiyo inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu hata watu hata ndio hiyo ndio inaleta shida na raia.
Hiyo hata raia itaona unawadanganya.
Ndio umeona hata raia juzi amekuwa Kisii, ameanza kukua budu. Unajua watu wataki kuambia Raila ukweli. Ile shida iko kwa hii ODM, mimi nakwambia ile shida iko kwa hii ODM inakuwaga ni watu watakage kuambia Raila ukweli, nao ndo wanaelekezaga Raila. Hata hii 202 Raila angeweza kushinda, lakini hao ndio wanafanya nini?
Wanamwangusha.
Wanaendaga wanaambia Raila mambo haifai, kwa sababu kama saa hii bwana CEO ndio mambo ikuwe sawa. Wewe umeona sasa ile kitu watu wanalia hakuna kazi, haya watu wanalia hakuna pesa, watu wanalia uchumi iko juu.
Uchumi iko juu.
Hizi ndio vitu Raila rais ange come up akae na hii watu awaambie tunaweza fanya namna gani, kwa sababu kuna watu wanalia hapa hakuna kazi, hapa watu wanasema uchumi iko juu, hapa kuna iko hivi, tuta come up na solution gani at least hao Wakenya wa feel hii mambo wanatuambia tumeweza kuitatua. Lakini unapata hii watu because ni sycophants, au ndio wanaenda tena wanadanganya au wanaenda tena ndio wanadanganya rais, wanamwambia hivi, hawa ndio bado wanaenda ni wale wale, hakuna kitu mtu amebadilika, au bado ndio wanaenda wanakaa huko na His Excellency Raila Amolo Odinga, wanamuexpose, wanamwambia vitu zingine hakuna, because hao wanajua bila Raila Amolo Odinga hakuna kitu wao wanaweza.
Hao wameenda kukula rais kabisa. Ni kweli wanawadanganya.
Sasa ni kumsukuma tu, kumsukuma, kumsukuma tu, kumwambia pressure. So kabla hatujaendelea kwa point yetu ya tatu, wale waja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia mnapiga subscription kwa sababu niliwaambia hapo ndo news mtakuwa mnapata moto moto. Na niliwaambia ukiangalia hiyo kichwa ya CEO wa Conspic Automobile, kuna alitumia, unajua nilimwambia alitumia Lasta Bump Free Hiyo inanyoa kabisa. Hakuna hata kitu inabaki. Sasa hiyo Rasta Bam Free nilikuwa nakwambia bwana, sio pia ujaribu nao ndevu. Ujaribu nao ndevu, mambo inakuwa shwari. So kabla tufunge remarks, hebu nipatie point yako ya mwisho kulingana na hii maneno ndo tufunge hii show yetu ya leo.
Inakuwa nywe. Point yangu ya mwisho kulingana na hii mjadala yetu, point yangu ya mwisho ni hii.
Yes.
Nafikiri rais ana kazi mingi sana ya kujitoa kwa hizi mashida ameingia.
Yes.
Kitu ya kwanza na muhimu, ile unasikia watu wanalia hakuna pesa, hakuna nini.
Yes.
Kuna pending bills, kuna service providers, kuna wale watu wamefanya supplies kwa serikali genuine, hao watu walipwe.
Yes. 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 Yes.
Si ni Wakenya? Si ni watu wameandika wafanyikazi? Si ni watu wamechukua maloni, na ni pesa mingi sana.
Yes. Yes.
Hao watu walipwe wote wote kabisa. Kwani serikali kazi yake ni nini?
Hii sinema watu wa watu.
Sichukue loan nilipe hao watu, watu wakuwe na pesa.
Yes. Wa watu wa
Mimi hakuna kitu nadai serikali, lakini mimi naona watu wanakufia huku nje, wanadai county government pesa, mtu ameauctioniwa nyumba, family imesambaratika, eh?
pressure.
Watu wengine wanakufa kwa sababu ya pressure, na ni serikali umefanyia kazi. People should have trust with the government because government should be the best client to the public. Public has no trust with the government. The government needs to build trust with its citizens. Ndio hata ukiwa na invoice, LSO uende nayo kwa bank ya serikali unapewa pesa immediately.
Yes.
Lakini saa hii FJ ukiwa na LSO ya serikali ama county government uende nayo kwa bank hakuna kitu utapewa. Imagine.
Abadan kadan.
Ah, utaambiwa oh, hii watakwambia pole sana, labda ukuje na ingine. Wanakuuliza wamekulipa mara ngapi?
Eh? Yes.
Ati oh, hii ni kazi mpya sijui nini. Unaambiwa hapana.
Yes.
Hakuna banki Kenya itakupatia loan kwa LPO ama LSO ya county government ama ya national government. What kind?
Na ni kwa nini?
Si hakuna trust, hawalipi watu.
Yes.
Sasa unajiuliza, na president kabla achukue kiti alikuwa anasema that's the first thing he will do. I don't know what happened.
So unaweza ambia nini rais kwa FJ Media kuhusiana na hii watu wako na madeni?
So mimi kwa FJ Media kitu naweza ambia tu rais,
Unajua FJ Media inaonekana international, both locally and internationally. So unajua ukiongea hapa rais anaweza sikia na anaweza saidia Wakenya.
ndio mimi ningependa kuambia rais hivi kwa heshima,
Na pia Gavana Sakaja anaweza sikia hii maneno kwa huko kwa county, ni county government ya Nairobi ama zote?
county government karibu zote.
Yes.
Kwa hivyo ni kitu imekuwa kasumba, ni kasumba imekuwa kwa nchi, watu hawataki kulipa watu, yaani serikali ndio inaibia raia.
Ni Kasumba.
Unajua si kawaida. Hii ni kitu illogical.
So unaweza ambia nini rais?
So mimi naweza ambia rais achukue jukumu kwa heshima kama mzee wa hii nchi, achukue jukumu, anyoroshe kuanzia kwa kaunti, watu walipwe bills zao, hata kama ni pending za mwaka gani, bora wahakikishe through EACC, DCI kwamba hii kitu ilikuwa genuine, mtu alipwe.
Yes. Yes. Genuine. Kwa sababu wengine pia wana supply hewa.
Wahewa wako pia.
Wamejaa.
Sasa wahewa ndio wanalipwa, unajua wahewa ndio wanalipwa, lakini wale genuine hawalipwi.
Huwezi jua gani ndio gani. Yes. Yes.
Nasikia sasa kama wewe ulisupply na FJ na kuna mwingine anakuja na FJ1, FJ1 ndio analipwa na pesa yako.
So ni CEO Cosmic Automobiles, niliwaambia hapa kwa FJ Media ndio niliwaambia news mtakuwa mnapata moto moto. So bwana CEO, kabla tufunge remarks ya leo, unasema nini kwa wale hawajasubscribe kwa FJ Media?
Kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, naweza waambia wafinye hiyo bell.
Yes. Na unawaambia unajua kuna wengine wamechanganyikiwa. Wanasema FJ Media na ni FJ Media 1. Kwa sababu hii ndio international.
Oh, kuna Media One. Oh, okay.
Kuna ka 1 wanasahau. Ndio sababu wengine wananiambia mbona tunakusearch hatukupati? Nawaambia kuna 1 ile mnasahau. Kuna ni FJ Media 1.
Mwingine alikuja akaweka PFJ ukaongeza 1.
Nikamwambia labda lazima uongeze mwisho 1. Ndio kwa sababu niliwaambia hii ndio number 1, ndio inapeperusha mambo vile inatakikana.
Number one media.
So asanteni sana wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliambiwa mnapiga subscription kwa sababu hapo ndo niliwaambia mtakuwa mnapata news vile zinakuja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Cosmic Automobile CEO, asante sana kwa kukuja hapa FJ Media, ndio top level.
Shukrani bana. Hapa ndo tunawaambia vile iko.
Asante sana.
Asante.
Okay brother.
Okay.